Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jana tumeshuhudia mchezo mwingine ambao umechezwa mkondo wa kwanza Klabu Bingwa Afrika, ni kati ya Young African kutokea Tanzania lakini pia na Rivers United kutokea katika nchi ya Nigeria, na mchezo unamalizika Rivers United wakipata ushindi wa bao 1-0. Ni mchezo wa kwanza na pia kutakuwepo mchezo wa pili ambao utachezeka nchini Nigeria tarehe 19 ya mwezi huu, yani ni baada ya wiki moja pekee. Yanga Sports Club wanavaana tena na Rivers United. Ninaona na ninatazama maoni ya baadhi ya wachambuzi wa habari za michezo wakizungumzia mchezo huo, makosa yaliyofanyika na baadhi ya vitu, wakielezea kwa kina ni jinsi gani Yanga Sports Club wanaweza wakafanya vyema kabisa wakiwa huko nchini Nigeria na kuweza kusonga mbele. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Yanga Sports Club nao ni wawakilishi wa taifa la Tanzania kimataifa katika kombe hili la klabu bingwa, wakishirikiana na Simba, yani wakiwa sambamba na Simba ambao nao wapo katika kombe la klabu bingwa, lakini pia Biashara United na Azam wao wakiwa katika kombe la shirikisho. Othman Kazi wa KIPYENGA CHA MWISHO amezungumzia mchezo wa jana ambao Yanga Sports Club wamekubali kichapo cha bao moja, lakini pia sio Othman Kazi pekee bali hata Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Azam Media, naye amezungumzia mchezo huo na baadhi ya mambo ambayo yamehappen ndani ya dakika 90. Lakini pia na Jemedari Saidi ambaye yeye ni manager wa baadhi ya wachezaji, lakini pia alikuwa ni manager wa mchezaji ambaye alikuwa ni mlinda mlango namba 1 wa klabu ya Yanga Metacha Mnata, japo alivunjiwa mkataba, so naye ameuzungumzia mchezo huo. So nitapitia posti ya Othman Kazi wa KIPYENGA CHA MWISHO kutokea Azam, lakini pia nitapita na kwa Jemedari Saidi ambaye anafanya kazi e-digital, naye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wako katika taasisi hii, lakini pia na Privadinho mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa Clouds Media. Nikianza na Privadinho, Privadinho ameposti picha ambayo inaonyesha kabisa goli ambalo Yanga Sports Club walifungwa kwa siku ya jana dakika ya 51, Moses anawapatia bao pekee ambalo limedumu dakika 90. Dakika hizo kama nilivyokujuza kama ni dakika 51, Moses amewapatia Rivers United bao hilo ambalo limedumu na dakika 90 zinamalizika, Yanga Sports Club wakiwa wamepachikwa bao moja. Mara baada ya kuposti picha hiyo kama ambavyo inaonekana, japo kuna watu walikuwa wanasema ni kama hawakuelewa, walihisi labda ni offside, lakini mpira huo sio offside, alikuwa onside, sio offside, ni onside. Mara baada ya kuposti picha hiyo, Privadinho ameweka caption mbili. Caption ya kwanza ya juu inasomekana hivi: Yanga walikuwa na idadi nzuri sana kwenye box lao takriban 7, lakini hawakuwa wanafanya jambo sahihi zaidi ya kuwa watazamaji. Poor marking, mfungaji katoka nyuma ya wachezaji 6 na kwenda kufunga. Kwamba mchezaji, yani ukiangalia picha kwa makini kabisa utaona mfungaji ametoka nyuma ya wachezaji 6, alafu anakwenda kufunga bao. Lakini pia ndani ya boksi la 18 kulikuwa kuna wachezaji takriban 7 wa Yanga, yani ni kama walikabia kwa macho. Na ukiangalia movement ya yule aliyepiga kichwa na aliyekuja kufunga, wote walikuwa onside. So tukianzia kwenye uchambuzi wa bao, bao ni halali kabisa. Lakini uzembe wa mabeki wa Yanga, yani kukabia kwa macho, wanatazama mpira unakwenda unakwenda, hatimaye wanafungwa, basi ndio kimepelekea Yanga Sports Club kupoteza mchezo wa jana. Nadhani ndio hicho anachokimaanisha Privadinho. Na chini caption ya pili anasema hivi: kama goli ambalo walifungwa na Simba fainali ya Kigoma. Nadhani hapa utakuwa umeelewa kwamba goli ambalo Yanga jana wamefungwa ni kama ambalo walifungwa na Tadeo Lwanga katika fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, na Simba wanatoa kombe hilo, ni goli lile lile ambalo wamefungwa jana. So hapa inaonyesha ni jinsi gani mabeki wa Yanga kuna muda mpira wa juu, yani mpira wa vichwa, huwa wanafanya uzembe na kitu ambacho kinapelekea wanaadhibiwa. Lakini pia tukiachana na Privadinho hicho ambacho amekisema, tunakuja kwa Jemedari Saidi, anazungumziaje mchezo wa jana? Yeye kaposti picha kama ambavyo inaonekana Na caption yake ya kwanza anasema hivi: ifike wakati Simba Sports Club iheshimike kwa kile inachokifanya kwa timu za wageni hapa kwa Mkapa. Ukiona Simba wanavyoshinda mechi zao za kimataifa unaweza dhani ni kitu chepesi. Nadhani caption inaeleweka. Ya kwanza hiyo. Tunakwenda kwenye caption ya pili ya huyu Jemedari Saidi akizungumzia matokeo ya jana. Kwani kama mtu humpendi unakatazwa kujifunza kutoka kwake? Tukubaliane na kujenga tabia ya kuheshimiana tu. Hakuna ubaya wa kujifunza kutoka kwa mshindani au mpinzani wako katika jambo analolifanya vyema. Kama unaweza kuchukua wachezaji kutoka kwake na sasa hata watendaji wake kuwa na tamasha la kutambulisha wachezaji, kwa nini unashindwa kujifunza kutoka kwake kwenye mambo ya msingi, kuanzia usajili, maandalizi ya timu, maandalizi ya mechi za kimataifa na kadhalika, kwa nia njema tu. Mara baada ya mechi ya Zanaco nilisema Yannick Bangala ndiye mchezaji pekee katika wapya waliofika na kucheza ambaye alikuwa hahitajiki kusemewa semewa kwa mashabiki. Leo hajacheza ni kwa sababu ya kocha, yeye ndo anajua zaidi. Nadhani hapa Jemedari Said anamlaumu kocha kwa nini akumchezesha Yannick Bangala. Lakini pia anamalizia kwa kusema hivi, nimesoma mahali kipa wa Yanga anasifiwa ni bora kwa kupiga pasi za mbali na karibu kuliko viungo wa Yanga Sports Club. Anaweka emoji ya kucheka, na ndo mpira wetu ulipotufikisha. Ipo siku tutarudi mstarini na kuheshimiana. Tulifika mahala na kuwaamini akina Mzee Mpili kwa maneno wanayoyasema kuliko ufundi na mbinu za mchezo wenyewe. Bin Kazumari. Aise, ujumbe ni mzito, anatoa ujumbe mzito kama ni nyongo, anaitema kweli kweli. Anasema Yanga Sports Club wanaamini kamati za kina Mzee Mpili lakini sio ufundi wa uwanjani. Nikimalizia na Othman Kazi wa KIPYENGA CHA MWISHO, ye anauzungumziaje mchezo huo? Ameposti kikosi cha Young African ambacho kimecheza siku ya jana, na chini ameweka caption, anasema hivi: sidhani kuna mtaalamu mmoja alinipa silaha muhimu maishani, nothing's impossible under the sun, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. True, safari ndiyo kwanza imeanza. Kila nikitazama usajili uliofanywa na wananchi Young Africans, naridhika kusema hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Yanga ni timu yenye uzoefu mkubwa kwenye soka barani Afrika, sio wageni at all kama walivyo Rivers United ya nchini Nigeria. Sioni why wananchi wasiweze kupindua meza ukizingatia nafasi ya wazi walizopoteza, yes I think, na wachezaji wetu kwa kukosa umakini, kwamba kuna nafasi walizopoteza kwa kukosa umakini. Young African, let me tell you this, there is no impossible under the sun. There is nothing impossible under the sun. Meza ipinduliwe kibabe. Anaweka emoji tatu za Tanzania, emoji tatu za power. At Yanga Sports Club, at Kasmi 88, at Tan Football, at Privadinho, at Haji Sunday Manara, at Football Senzo, at Simba Sports Club Tanzania, at Azam Official, at Biashara United. Othman Kazi anawapa nguvu Yanga na kusema lolote linawezekana na Yanga wanaweza kupindua meza kibabe kama wakijipanga vyema kabisa. So ni tarehe 19 mchezo wa marudiano. Je, kupitia posti hizi na hiki ambacho wanakizungumza, wewe kama wewe utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment section. Tukutane wakati ujao.